Amen. Oh, Bwana Yesu awabariki na karibuni tena katika ibada letu la leo. Ni matumaini yangu kwamba nyote mu wazima wa afya na bila shaka mnaendelea salama, na walio wagonjwa na waombea uponyaji kwamba damu ya Bwana iwafunike na mpate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na bora mnatuambia kama naumwa nini, alafu tunakukumbuka katika maombi. Unatuma jina lako, unasema mimi naitwa fulani, nahitaji msaada wa maombi, ninaumwa hiki hiki hiki, alafu tunakusaidia katika maombi, sababu nimepata malalamiko mengi ya watu ambao wanahitaji maombi ya dhidi ya magonjwa wanayoumwa. Niwakaribishe tena wapendwa katika siku ya leo kwamba karibuni katika ibada letu na amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Neno linasema ya kwamba mwanadamu hatuishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndio maana lena tena tumekutana hapa katika siku ya leo ili kusikia neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amen. Kabla sijaanza somo langu, leo nina somo ambalo linaitwa kama nilivyoahidi, kimo cha mtu mkamilifu. Okay. This is what we're gonna talk about. Hili ndilo somo tutakaloona katika siku hizi mbili au tatu. Kimo cha mtu mkamilifu. Amen. Kimo cha mtu mkamilifu. Ni somo nzito sana. Haleluya. Karibu sana mpendwa, uwe pamoja nami katika somo hili, kimo cha mtu mkamilifu. Lakini kabla sijaanza hili somo, kuna neno ambalo nataka niseme, na kwa hili naomba mnisikilize sana kwa makini, ndugu zangu. Unajua siku hizi shetani ni mjanja sana na anawinda watoto wa Bwana katika njia moja au nyingine. Nimepata taarifa ya kwamba kuna watu ambao sasa wao wameamua wengine kutoka katika kazi zao ambao walikuwa wameajiriwa katika mashirika, katika serikali na katika idara mbalimbali, wameamua kutoka katika kazi zao. Wengine wameamua kuacha kwenda shambani, wengine wameamua kuacha kwenda kufanya kazi zao, wengine wameamua kuacha kufanya vyote wanavyovifanya eti kwa sababu Yesu anataka kuja. Kwa hiyo wakae tu mahali pamoja kusubiria kuja kwa Yesu, wasifanye kazi yoyote, waikae tu hapo tu ati wanasubiri Yesu aje, sababu Yesu anataka kuja. Ndugu yangu, naomba unisikilize sana kwa makini. Tafadhali msifanye kitu kama hicho. Huyo ni shetani. Huyo ambaye amewapush kufanya hivyo ni shetani, ni ibilisi. Hata kama Yesu atakuja kesho jioni, na una uhakika kabisa kwamba Yesu atakuja kesho jioni, na kama una shamba lako ambalo utaenda kulima leo asubuhi, nenda shambani. Kwani shida iko wapi Yesu akija kukute huko shambani? Ni dhambi. Biblia yenyewe imesema kwamba wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ina maana wakati Yesu atakapokuja, wengine watakuwa wako shambani. Usiache kwenda kazini, usiache kwenda shambani, usiache kufanya mambo yako sababu tu uzingizie kwamba sababu Yesu anataka kuja. Hapana, utakuwa umeshikwa na mapepo, utakuwa umeshikwa na mapepo. Kwa hiyo wanaofanya kazi, nendeni kazini. Sawa mama, nenda shambani, nenda ukalime. Yesu, kikubwa katika kumsubiri Yesu ni kutokufanya dhambi. Basi kikubwa katika kumsubiri Yesu ni kuishi maisha ya utakatifu. Kikubwa katika kumsubiri Yesu ni kuishi kulingana na neno, sio kutokufanya kazi. Eti ubaki sasa nyumbani mkutane watu sijui 10, 20, mnaomba mnasubiri Yesu aje, hamna haja tena ya kufanya kazi. Mnasema sasa kazi ya nini kama Yesu anataka kuja kutoa kanisa na tunakaribia kwenda, sasa kazi ya nini? Sasa sikiliza nikwambie, dear brothers and sisters, no, hapo mmevuviwa na shetani ibilisi.
Fanyeni kazi zenu. Wale ambao wanaitwa kufanya makazi, fanyeni kazi zenu. Yesu akija akukute huko kazini, utaenda bila shida. Kikubwa tu, popote pale ulipo, ishi kama Mkristo. Ukiwa kazini, ishi kama Mkristo. Ukiwa shambani, lima kama Mkristo, tembea kama Mkristo, enenda kama Mkristo, lakini usiache kufanya kazi kwa sababu eti Yesu anataka kuja. Hapana. Huyu atakuwa ni shetani, huu utakuwa ni uvuvio wa ibilisi, huyu utakuwa ni uvuvio wa mapepo na ni mauvuvio kutoka kuzimu, wala sio uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimekuja tu kuwaambia hilo kwanza, ya kwamba mtu asiache kwenda kazini, mtu asiache kufanya kazi zake, mtu asiache kushughulikia familia yake au kujishughulikia yeye mwenyewe kisa eti Yesu anataka kuja. No, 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 that is wrong. Huo ni uongo kabisa, 100%. Wa kazini, nenda kazini. Wa shambani, nenda shambani. Shughulika kazi zako, tafuta katika maisha yako, usiache kufanya kazi eti sababu Yesu anataka kuja. Hapana. Nani amekwambia hivyo? Nani amekwambia hivyo eti uache kufanya kazi sababu Yesu anataka kuja? Hapana. Huyo aliyekwambia hivyo anakudanganya. Fanya kazi, Yesu akukute huko kazini. Paulo mwenyewe alisema asiyetaka kufanya kazi na asili. Kwa nini? Kwa sababu kazi ni lazima. Kazi ni neno la Mungu. Mungu ndiye aliyesema kwa jasho tutakula. Mungu ndiye aliyetuambia tutafanya kazi. Kwa hiyo kama hufanyi kazi wewe ni mzembe. Lazima ufanye kazi bwana. Mbona sisi wenyewe kazi tunaifanya? Sasa wewe ndio utaacha kuifanya? Na sisi ndio wachungaji wako, kazi tunaifanya. Sasa wewe unaachaje kuifanya? Fanya kazi. Nenda kazini. Toka katika hivyo vikundi vya ovyo ovyo. Unajua watu wameingia katika mambo mengi ambayo sio halali. Mambo mengi sana ambayo ya kijinga. Mambo mengi sana ambayo yanavaa koti ya Kikristo kumbe ndani amelala shetani. Mambo kama hayo. Na wengine wanaamini hayo, na wengine wanakwenda kabisa, wanajiunga kwamba hamna haja ya kufanya kazi tena, Yesu anataka kuja, embu tukae tu hapa tukisubiri, sababu tukitoka toka huko nje tunaweza tukaje tukaanguke. Let me tell you, hata ukae ndani ya nyumba unaweza ukaanguke hapo hapo. Kwa hiyo unafikiri kuanguka ni wapi? Kuanguka si ni akilini mwako, moyoni mwako, rohoni mwako, mawazoni mwako. Unaweza ukaanguka ukiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo tu ujumbe huu mfupi ambao nataka nifikishe ni kwamba jamani, fanyeni kazi. Fanyeni nini? Kazi. Msiache kufanya kazi kisa kwamba Yesu anataka kuja. Hapana, mtakuwa mmekosea na mtakuwa mmedanganya. Kama mnaniamini kama mtumishi wa Mungu, basi rudieni katika makazi zenu. Asante. Huo ulikuwa ni ujumbe fupi tu ambao nilitaka nitoe. Zilikuwa jumbe mbili, lakini kwa sababu ya muda wacha tu nitoe huo mmoja. Mwingine nitautoa katika episode inayofuata. Kuna neno hapa ambalo Roho Mtakatifu ameweka moyoni mwangu siku zote hizi, na nafikiri nilionyesha katika episode ya mwisho ya maswali na majibu kuhusu Ziki Kuu, nikaonyesha kwamba hili ndilo somo ambalo tutakaloanza nalo katika siku hizi mbili au tatu. Na hili somo subject inaitwa kimo cha mtu mkamilifu. Kimo cha mtu mkamilifu. Nafikiri katika kulisikia ni kama vile ngumu kidogo kusikia kwamba mtu awe mkamilifu. Ha, hilo mbona nzito kidogo. Hilo mbona nzito kidogo, mtu atakuwaje mkamilifu? Mwanadamu awe mkamilifu, hilo mbona kama haliwezekani. Wacha tu nikwambie ya kwamba linawezekana. Linawezekana na linawezekana kweli kweli, tena kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Bwana. Kwa hiyo mwanadamu kuwa mkamilifu ni jambo ambalo linawezekana vizuri sana. Ndio maana ninawaalika ndugu zangu wapendwa, ndio maana ninawaalika kaka na dada, rafiki zangu, watoto wa baba, wa Kristo kama mimi, mkasikilize neno la Bwana. Kwa hiyo karibuni sana katika kulisikiliza neno la Bwana. Hili ndilo ambalo linatupa uzima wa milele. Hili ndili ambalo ndani yake kunalala uzima wetu, kunalala uponyaji wetu. Na ndio maana tunawaalika mara kwa mara kwamba muwe tayari kusikiliza neno la Yesu Kristo. Haleluya. Basi nimekwambia kwamba ukamilifu unawezekana. Haleluya. Tusome kwanza kidogo katika kitabu cha Waebrania 7:11. Waebrania 7:11 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaposema hilo, tunasema hilo kwa sababu hili ndilo neno lake. Waebrania 7:11 nasoma hapo, inaongea hivi.
Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo. No, let us start from there. Kama ukamilifu ulikuweko wakati wa Lawi, kama ukamilifu ulikuweko wakati wa Lawi, sembuse wakati wetu. Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kama ukamilifu ulikuweko wakati wa Lawi, kwa nini tena aje kuhani mwingine kwa mfano wa Melkisedeki? Nafikiri tumeshaongea habari za Melkisedeki. Na huyu kuhani asije kwa mfano wa Haruni. My God, my Lord, my Jesus, I start feeling good now. Watoto wa baba, karibuni, karibuni, karibuni tule chakula cha wanatai. Karibuni tule chakula cha watu wazima. Huu sio uji tena, hiki ni chakula, huu ni ugali sasa. Hii ni kuku hii. Sasa katika kula kuku, ukikutana na mfupa ambao ni mgumu kuliko meno yako, wewe chukua mfupa, weka kando. Chukua ile minofu minofu, endelea kula. Lakini usitupe kuku mzima eti sababu nimeona mfupa. Hapana. Sasa utakaa njaa. Usichukue kuku mzima unamtupa. Ah, huu kuku bana, huu kuku mimi natupa sababu nimekutana na mfupa mzito katika huu kuku. Hapana. Ukikutana na mfupa katika kuku, chukua mfupa, weka kando, endelea kula kuku. My God, my Lord, my Jesus. Kama ukuhani ulikuweko wakati wa Lawi, haja gani tena aje kuhani mwingine kwa mfano wa Melkisedeki? Huyu kuhani mwingine aliyekuja kwa mfano wa Melkisedeki si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu tuliongea habari za Melkisedeki. Kama kwa ukuhani wa Haruni, kwa ukuhani wa Lawi ukamilifu ulikuwepo, sembuse sasa katika ukuhani wa Melkisedeki mkuu. Ndugu zangu, tumeitwa kuwa wakamilifu. Haleluya. Neno la Bwana haliishie tu mahali pamoja, halituishie tu katika utakatifu, lakini limetuita twende zaidi, tuwe wakamilifu katika Kristo Yesu. Twende pamoja, nisikilize hapa. Tusome katika Waebrania 13:21. Waebrania 13:21 inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naomba unisikilize hapa kwa makini. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo njema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo njema. Nani atatufanya kuwa wakamilifu katika kila tendo njema? Huyo ambaye atatutoa katika utakatifu na kutuingiza katika ukamilifu ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa huyu maombi yake, maombi ya Paulo akiandikia Waebrania, huyu ni mtume Paulo anaandikia Wakristo walioko katika nchi ya Kiebrania. Anawaambia ya kwamba maombi yangu ni kwamba Mungu awafanye kuwa wakamilifu. Oh. Na haya sasa ndio maombi ya Langi Stany leo kwa Wakristo wote duniani, walioko Tanzania, walioko Kenya, walioko Marekani, walioko Congo DRC, walioko Australia, walioko Canada, walioko Zimbabwe, walioko Rwanda. Amen. Popote pale mlipo, maombi yangu ni kwamba Bwana awafanye kuwa wakamilifu. Na ndio maana ya somo hili, na ndio maana ya subject hili, ili kwamba ukomae katika Ukristo, ufanywe kuwa mkamilifu katika Bwana. My God. Kwa hiyo hiki ni chakula cha watu wazima. Hiki si chakula cha watoto. Huu sio uji sasa. Hiki ni chakula cha watu wazima. Tukisoma hapa katika kitabu cha Yakobo 1:4. Twende hapo katika Yakobo. Yakobo.
Yakobo 1:4. Biblia inasema hivi, nasoma hapo Yakobo 1:4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. My God. Hebu tuanze kidogo hapa kwenye 3. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Imani ya kila Mkristo lazima ipite katika jaribu. Huwezi ukawe Mkristo ambaye hujaribiwi. Hapana. Na wala majaribu haiwezi kageuke wimbo wako wa kila siku. Hapana. Majaribu kwetu ni dhahabu. Majaribu kwetu ni mtaji. Nakumbuka ule kijana aliyeimba majaribu ni mtaji. Hey, majaribu kwetu ni mtaji. Na imani ya kila mtu ili kwamba ikamilike lazima ipite katika jaribu. Na jaribu zinazidiana kulingana na kiwango cha imani. Sababu Mungu hawezi akakupa jaribu lililo zaidi ya imani lako. Kwa hiyo majaribu katika imani inaleta dhaburi. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu. Sasa yale matunda ya kujaribiwa kwa imani letu iwe na kazi kamilifu. Kwa nini? Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Eti tupate kuwa wakamilifu. My Jesus, my God, my Lord, my Father. Anasikia kama vile niruke hapa yani. Tupate kuwa wakamilifu. Somo letu ni kimo cha mtu mkamilifu. Hili somo nafikiri litakuwa ndefu kidogo. Itachukua kama episode 3, 4 hivi au 5. Sasa kifupi ni kwamba ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu Mkristo, mtoto wa baba, mimi na wewe tumeitwa twende mbele zaidi. Tumeitwa tuwe wakamilifu. Tumeitwa tutoke katika maisha yale ya msingi ya Kikristo. Yaani kutokuiba, kutokufanya uzinzi. Hayo ni maisha ya msingi ya Ukristo. Semeni amen. Hayo hayawezi tena yakatajwe miongoni mwa Wakristo. Ndio maana wakati Paulo anaandikia Wakorinto anasema nina staajabu ya kwamba bado kwenu kunatajwa uzinzi. Hapo ni Paulo anaandikia watakatifu wa Korinto. Anaandikia watakatifu walioko Korinto. Anawaambia watakatifu walioko Korinto ya kwamba nimestaajabu kwamba kwenu bado kunatajwa uzinzi. Uzinzi tena wa ajabu, wa mtu kutembea na mke wa babaye. Yaani watakatifu walioko Korinto bado wanafanya uzinzi. Sasa sisi tumeitwa tutoke katika maisha ya chini ili kwamba tuanze sasa kukomaa. Unajua Ukristo ni ngazi. My God. Hata huduma pia ni ngazi. Kila kitu kinatembea katika ngazi. Huwezi ukafikie 3 kama hujaanza kwenye 1. Na hakuna njia mkato, lazima upitie hapo. Ndo maana wapendwa, hili sasa litakupandisha juu zaidi. Sisi tumeitwa kujenga watu. Tumeitwa kujenga watu ili kwamba tumletee bwana harusi bikira aliye safi. Na hao watu ndo wewe na mimi. Na tunajengwa kwa hili neno. Paulo akasema ya kwamba tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Tumejengwa kwa msingi. Hebu subiri kwanza kidogo nikasome hiyo verse hapo. Msingi. Sababu ili jambo hili ni nzito sana hili. Yeah. Tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Yeah, ndo ipo. Anaanza hapa anasema hivi. Naanza katika Wakorinto 3:10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi. 3:11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Mmejengwa juu ya msingi wa Efeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Msingi mmoja. Tumejengwa juu ya msingi, sio juu ya misingi. Ni juu ya msingi. Msingi ni huu, ni mmoja. Sasa huo msingi Huo msingi sio manabii, huo msingi sio mitume, ila tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yaani huo msingi ndo msingi wa mitume na manabii. Hivi mnanielewa vizuri hapa? Sasa huo msingi ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndiye msingi wetu sisi na ndiyo msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo sisi tumejengwa kwenye msingi huo ambao si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sasa Yesu alifundisha nini kuhusu ukamilifu? Naomba mnifuate polepole. Sasa sisi tumeitwa kujenga watu ili tumletee bwana harusi bikira safi na kuwajenga kwenye huo msingi wa mitume na manabii, ili kwamba watu wa shift waende wafikie ukamilifu. Sababu gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Bwana anataka kuja kutoa kanisa na watanyakuliwa tu wakamilifu. Watanyakuliwa tu wa nani? Wakamilifu. Hebu tusiende mbali, twende ili kwamba nisiponde muda mwingi sana hapa. Tuende basi katika kitabu, tusome kwanza katika kitabu cha Mathayo 5:48. Tusikie kile ambacho Yesu alianza kuongea hapo. Mathayo 5:48. Fungua Biblia yako jamani, nataka watu ambao wanafungua Biblia zao. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 48. Yesu anasema hivi, nasoma: basi nyinyi, Yesu huyo, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sisi ndio maana nimewaambia ni jambo nzito sana na ni neno ngumu, sababu ukamilifu maana yake kitu kilichotimilika. Ukamilifu maana yake huwezi kuongeza kitu kingine juu ya ukamilifu. Ukamilifu maana yake kitu ambacho kimefika on the top. Ukamilifu maana yake kitu ambacho kimeisha, yani kazi imekwisha, kazi imekamilika. Na kama kitu kimekamilika, basi hakuna kingine cha kuongeza. Amen. Haleluya. Kuna mambo nataka niongee hapa ila nasikia ninajizuia kuyaongea. Kwa hiyo mambo mengine yote bado kuna kuongezeka, lakini katika ukamilifu hakuna cha kuongeza. Sasa Yesu akasema hivi kwamba nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sababu Mungu hapa yeye ni mkamilifu. Sasa na sisi tumeitwa kuwa wakamilifu, na ndio haya mahubiri ya leo yanataka ya kufanye wewe kuwa mkamilifu. Hey. My God, my Lord, my Jesus. Hebu basi tuone alivyofanya Yesu. Yesu alivyofundisha ukamilifu. Sababu mhubiri wa kwanza ni Yesu. Mimi na wewe tukihubiri kinyume alivyohubiri Yesu, basi sisi si wahubiri wa kweli. Lazima tuhubiri kile alichohubiri Yesu. Na Yesu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuhubiri ukamilifu. Tusome sasa. Twende katika maandiko. Fungua Biblia yako. Shika ulicho nacho. Twende. Amen. Mathayo 19. Mathayo 19. Matthieu 18. 19 plutôt. Naanza sijui nianze mstari wa ngapi hapa. Nianze mstari wa 13. Habari za Yesu kubariki watoto wadogo. Follow me. Nifuate vizuri sana. Naanza Mathayo 19 mstari wa 13. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Kwa vesi hii ya Mathayo 19:13 tunabariki watoto wadogo, hatuwabatizi, isipokuwa tunawabariki. Na kwa kadri tunavyosoma hapa, hawa watoto walioletwa kwa Yesu, wanafunzi wakaanza kuwazuia wasije kwa Yesu. Maana yake hawakuwa watoto wa wanafunzi wa Yesu. Kama angekuwa mtoto wa Mathayo, wasingemzuia mtoto wa Mathayo asije kwa Yesu.
Kama angekuwa mtoto wa Yohana wasingezuia. Kama angekuwa mtoto wa Petro wasingemzuia. Kama angekuwa mtoto wa Filipo wasingemzuia. Kama angekuwa mtoto wa Yuda wasingemzuia. Ina maana hawa watoto hawakukuwa watoto wa wanafunzi wa Yesu, walikuwa watoto wa watu wengine tu waliokuwa pale katika mji ule. Sasa watoto wale wakaanza kuja kwa Yesu, wanafunzi wakataka kuzuia wale watoto. Hapana, nyinyi watoto msije. Yesu akamwambia hapana, msizuie hao watoto, waacheni waje, kwa maana walio mfano wa hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Kwa sababu hiyo, kwa mantiki hii, kwa misingi ya neno kama hili, na sisi tunabariki watoto wadogo. Haijalishi ni mtoto wa nani, haijalishi mama yake ni malaya, haijalishi baba yake ni malaya, baba yake ni mlevi, mama yake ni sijui ni nani. We don't care about maisha ya wazazi wake. Lakini mtoto yoyote akiletwa hekaluni, sisi cha kwanza tunambariki. Kama hekalu lingekuwa na shurti ya kutubariki mtoto sababu wazazi wake hawaeleweki, wazazi wake ni wapagani, nafikiri Yesu asingembariki. Sababu Yesu alikuwa haeleweki baba yake ni nani. Nakumbuka wakati ule isingekuwa rahisi kuelewa kwamba binti amebebeshwa ujauzito na Roho Mtakatifu. Nani angekubali hilo? Eti binti amebebeshwa ujauzito na Roho Mtakatifu, nani angekubali hilo? Lakini Yesu hata hivyo wakampeleka hekaluni na wakabariki Yesu. Amen. Kwa hiyo wachungaji wenzangu, mtoto yeyote anapoletwa hekaluni, ule ufunuo ambao wazazi wake walipata kuleta mtoto hekaluni, usiangalie maisha ya wazazi wake ikoje. Wewe bariki mtoto, full stop. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mpako mafuta, wewe una upako, una nguvu, una Roho Mtakatifu. Sawa, eh? Weka mikono juu ya mtoto, bariki yule mtoto. Mikono yako inaweza ikakomboa yule mtoto kwa laana za wazazi wake. Mikono yako inaweza ikakuwe kinga katika maisha ya yule mtoto. Kwa hiyo katika kubariki watoto usiangalie maisha ya wazazi. Usiangalie wazazi ni Wakatoliki, wazazi ni wapagani, wazazi ni hivi, hatutabariki huyu mtoto sababu wazazi wake. No, wewe bariki tu. Yesu huyu hapa alibariki watoto bila kujali wazazi wake ni akina nani. Wala Yesu hakuuliza wazazi wake wako wapi. Wala Yesu hakusema hawa watoto wanaokuja wazazi wao wako wapi. Hapana, Yesu aliwabariki tu. Wala Yesu hakuuliza huyu mmoja baba yake ni nani, huyu mwingine mama yake ni nani. Hapana, watoto walikuja tu wakamrukia na Yesu akawabariki. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunabariki watoto bila kujali wazazi wake wanaishi maisha gani. Mama, baba, leta mtoto wako kanisani abarikiwe. Usikae na mtoto bila mtoto kubarikiwa. Sawa, jitahidi kesho beba watoto kanisani wakabarikiwe. Tunabariki mtoto kuanza miaka 0 mpaka miaka 7. Bado ni mtoto huyo, tunambariki 0 mpaka miaka 7. Unakuja wa mchungaji na watumishi wa Mungu wanawekea mtoto mikono na kumbariki na kubariki maisha yake yote atakayoishi chini ya jua na kumuweka wakfu katika mikono ya Bwana. Sawa? Nafikiri hiyo kazi tunaifanya sote katika mikusanyiko yetu yote, kwamba na kila mtoto wa kila ndugu au dada lazima abarikiwe. Kila mtoto wa Mkristo lazima abarikiwe. Huwezi ukakaa na mtoto ambaye hakubarikiwa na wachungaji. Hapana, sasa itakuwa kitu gani? Mwisho wake atakuja kuwa shoga huyo. Kwa hiyo peleka mtoto akabarikiwe. Aya, tunamaliza verse ya kubarikiwa kwa watoto. Tunaendelea. Mathayo 19:16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? My God. Huyu mtu anaelezwa hapa mtu, lakini huyu alikuwa kijana. Huyu kijana akamwendea Yesu mbio, akapiga magoti. Hii story haiongelewi tu hapa, inaongelewa katika Marko, inaongelewa katika Luka. Sawa? Akaenda akapiga magoti mbele za Yesu, akamuuliza Yesu, Mwalimu, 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 nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele? Huyu kijana alipata nafasi nzuri sana ambayo kila mwanadamu angetafuta katika dunia. Huyu kijana alipata opportunity nzuri ya kukutana na Yesu Kristo ana kwa ana. Huyu kijana alipata bahati kubwa sana. Na ninashangaa sababu huyu kijana alivunja hata protocol. Nafikiri Yesu alikuwa anazungukwa na watu 12.
Na wale wote waliokuwa wanamzunguka Yesu, usingeenda hivi haraka haraka kwa Yesu bila kupitia wale 12. Tunaona katika Biblia sehemu fulani kuna watu walitaka kumuona Yesu, walienda kwanza kwa Andrea, walienda kwanza kwa Andrea, Andrea akaenda kwa Filipo, Filipo na Andrea ndio wakaenda kuwa present mbele za Yesu. Lakini huyu kijana hapa yeye alivunja protocol, alienda moja kwa moja kwa Yesu na kuanza kuongea na Yesu. Inaeleweka, alikuwa kijana tajiri, alikuwa na pesa zake. Na unajua bwana, kuna wakati nyingine pesa zinafanya kazi. Lakini kikubwa katika yote, huyu kijana alipata nafasi nzuri sana. Alipata nafasi nzuri sana ambayo kila mwanadamu angetamani apate, ya kuongea na Yesu Kristo ana kwa ana, ya kuongea na muumba wa mbingu na nchi ana kwa ana, face to face, one to one, yeye na Yesu hivi. Jamani, si bahati nzuri hiyo? Akauliza Yesu swali nzuri sana. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele? Sikiliza jibu la Yesu. Akamwambia Yesu huyo sasa, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. My God, my God. Woo! Mazungumzo sasa ya Yesu na kijana. Unajua maneno ya Yesu inabidi kuyakapti sana. Yaani maneno ya Yesu yana kilindi kizito sana. Yesu akaambia kijana hivi, ukitaka kuingia katika uzima lazima uzishike amri. Amri kama tuzijuavyo zote. Kuna tofauti kati ya amri na sheria. Amri 10 zilizoletwa na Musa. Yesu akaambia yule kijana, ukitaka kuingia katika uzima. Kijana aliuliza swali, Mwalimu, nitende jambo gani jema nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia ukitaka kuingia. Yeye aliuliza apate. Yesu akamwambia ukitaka kuingia, kupata na kuingia. No, sitaki kwenda hapo sana. Zishike amri. Akamwambia yule kijana yule, akaambia Yesu, zipi? Yesu akasema ni hizi. Kijana akauliza Yesu, unasema nishike amri? Hey. Amri zipi mzee? Yesu akasema ni hizi, usiue. Yesu akaanza kutajia kijana amri, usiue, usiue. Yesu akamwambia usiue, usizini, usizini. Akamtajia nyingine, usiue, usizini, usiibe. Usiibe. Akamtajia nyingine, usishuhudie uongo. Usishuhudie uongo. Akamtajia nyingine. Hallelujah. Glory to God. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Akaongeza nyingine, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ona amri ambazo Yesu alimtajia huyu kijana tajiri. Kijana aliuliza Yesu, Mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, ukitaka kuingia zishike amri. Kijana akauliza Yesu, amri zipi? Yesu akamtajia, ukitaka kuingia zishike amri zifuatazo: usiue.
Usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako, jirani kama nafsi yako. Twende. Somo letu ni kimo cha mtu mkamilifu. Haleluya. Yule kijana akamwambia, yule kijana akaambia Yesu, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yule kijana akaambia Yesu, haya yote ambayo unanitajia hapa nimeyashika tangu utotoni mwangu, tangu nikiwa kijana nimeshika haya yote, nimepungukiwa na nini sasa? Biblia ikasema kwamba Yesu akatazama yule kijana akampenda. Haleluya. Yesu akamwambia, sikiliza sasa jibu la Yesu. Na hili jibu la Yesu ndio jibu ambalo lilikimbiza huyu kijana. Yesu akamwambia, akaambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu, hivyo niko katika Mathayo 19:21. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. My God. Hey. Mama, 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 mama. Kijana. Yaani nasikia furaha ya ajabu hapa. Kijana anaheshimu haya yote. Huyu si ni mtu Mkristo sana jamani. Kijana haui, kijana hazini, kijana haibi, kijana hashuhudie uongo, kijana anawaheshimu baba na mama yake, kijana anampenda jirani kama nafsi yake, lakini bado hajawa mkamilifu, lakini bado hajawa na haki ya kumfuata Yesu, lakini bado hajapata uzima wa milele, lakini bado hawezi kuingia katika uzima wa milele. Na anaheshimu haya yote, hizi amri zote anaziheshimu, sababu Yesu alimpeleka kwanza katika amri. Ndio maana niliwaambia hivi, huwezi kufikia mbili tatu kama hujaanza kwenye moja. Lazima uanze moja. Ukitoka kwenye moja nenda kwenye mbili, ukitoka kwenye mbili nenda sasa kwenye tatu. Lakini ukirukia uanze tatu hutoweza. Nifuate vizuri hapa. Ukristo ni process. Wengi sana wamekwama katika Ukristo na kutokusonga mbele katika Ukristo sababu ya kutokufunzwa. Na hao wengi wanapofariki wanashangaa, wanajikuta wako kuzimu. Just why? Sababu hawakufunzwa neno la Mungu. Hawakufunzwa. Hawakufunzwa. Waliishia tu kwenye step ya kwanza. Wengine ni Wakristo hata hawajui kama wako kwenye step gani. Kijana huyu tajiri ana pesa zake. Kwanza huyu ni kijana sana wa kusifu huyu. Huyu kijana anawazidi wengi sana wa Wakristo leo. Serious, I'm telling you the truth. Huyu kijana anazidi Wakristo wengi walioko makanisani leo. Huyu kijana anazidi wengi sana walioko katika makanisa ya utakatifu. Huyu kijana anazidi wachungaji wengi sana. Huyu kijana anazidi waaskofu wengi sana. Mtu ambaye haibi na alianza haya maisha tangu utotoni mwake. Mtu ambaye hazini, mtu ambaye haui, mtu ambaye hashuhudii uongo, mtu ambaye anawaheshimu baba na mama yake. Cha ajabu zaidi, anapenda jirani kama nafsi yake. Wa! Huyu si ni Mkristo huyu? Jamani, huyu si ni Mkristo? Sisi kwa macho yetu ya haraka haraka tungefikiri labda huyu ndo mwenye kabisa ataenda, ndo anastahili kabisa uzima wa milele. Lakini Yesu akaongeza kingine akasema, ukitaka kuwa mkamilifu.
Sasa kabla sijaenda huko, somo letu ni kimo cha mtu mkamilifu. Haleluya. Hili somo litakukuza viwango. Hili somo litakutoa katika kiwango fulani na kukupandisha katika kiwango kingine. Sababu kuna mengi sana ambayo nimeandaa, ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia ili nije niambie watoto wake. Hebu wazia mtu kama huyu. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawe kanisani na wewe huui, hauko mchawi na wala hujawahi kuua, na wewe huzini, hauzini na mwanaume hata mmoja au na mwanamke hata mmoja, au katika mawazo ya kuuzini, au hata kwenye ndoto hauzini kabisa. Na wewe huibi, au hibi cha mtu wala au hibi cha Mungu. Unalipa sadaka zake zote, cha kumi zote, na uko vizuri. Na wewe haushuhudie uongo, haudanganyi kidogo katika maisha yako. Na wewe waheshimu baba yako na mama yako, unawaheshimu baba na mama. Na wewe unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani, na hapa, na huu ni mtihani mkubwa huu, kupenda jirani yako kama nafsi yako. We, huu ni mtihani mkubwa huo. Kupenda jirani yako kama nafsi yako ni mtihani mkubwa. Lakini ijalishi haya yote, ijalishi kuheshimu haya yote, bado anapungukiwa na kitu fulani ili apate uzima wa milele. Na hivi ndivyo gisi wengi watakosa uzima wa milele, wakifikiri labda kuheshimu tu haya inatosha. Hapana, lazima uingie katika ukamilifu. Sababu Yesu akamwambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu. Amen. Yesu akamwambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu. Okay, nashukuru natii haya yote. Yesu, yani katika lugha nyingine ni hivi. Yesu, nataka uzima wa milele. Okay, uzima wa milele kwanza unaanza katika utakatifu. Yaani lazima kwanza uanze hapo katika utakatifu. Bila huo huwezi kuona Mungu. Yaani hiyo ndo step ya kwanza. Kijana akajibu akasema, ndiyo, mimi katika utakatifu tayari. Tayari upo katika utakatifu. Hey, yaani siui, sizini. Huyu si ndio mtakatifu huyu? Siue, sizini, siibe, sishuhudie uongo, na waheshimu baba yangu na mama yangu, na ninapenda jirani zangu kama nafsi yangu. Yaani kama vile ninavyojipenda mimi ndivyo ninavyopenda pia na jirani zangu. Yesu akasema, okay, kama umefikia hapo sawa, nakupenda kwa hilo. Sasa bado unapungukiwa. Maombi yangu ni kwamba usinikimbie, usikimbie hapa. Bado unapungukiwa. Ukitaka sasa kuwa mkamilifu, rudi nyumbani kwako, chukua pesa zako, mali zako, vitu vyote ulivyo navyo, nenda ukauzishe, alafu chukua zile pesa zile wape maskini. Ukishawapa maskini zile pesa, njoo unifuate. Yaani ukitaka kuwa mkamilifu sasa ufanye hivyo. Na hapo ndio kwa yule kijana alikimbia. Ndugu zangu, hii ni introduction tu. Hii ni part 1, sitaki kuchukua muda mwingi. Nataka niwaonyeshe kitu kimoja katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana ametuita. Bwana ametutoa katika ulimwengu. Hataki tubaki mahali pamoja. Anataka tupande viwango juu ya viwango. Viwango juu ya viwango. Nimewaambia siku moja hivi, nguvu za Ukristo, ukomavu katika Ukristo hauangaliwi kwa kutetemeka. Nisikilizeni vizuri. Nataka mkomae. Nataka muwe watu wazima katika Kristo. Lengo langu mimi au kilicho ndani yangu mimi au njaa yangu mimi ni kwamba mpande viwango, mfike hatua za watu wazima katika Ukristo, mtoke katika ngazi za kitoto. Hivi sijui mnanielewa. Mkomae.
Sisi hatuko katika wakati wa Kipentekoste tena. Sisi tuko zaidi ya Upentekoste sasa. Sisi hatuko wakati wa Kiprotestanti tena. Sisi tuko zaidi ya Uprotestanti sasa. Sisi hatuko wakati wa Kikatoliki tena. Sisi tuko zaidi ya Ukatoliki sasa. Huu wakati tulionao ni wakati wa bibi harusi mteule. My God, my God. Bibi harusi mteule. Huu ndo wakati tunaoishi. Na huyu bibi harusi mteule anaandaliwa kwa ajili ya kumpokea bwana harusi wake. Sisi ni kama vile Eliezeri aliyetumwa kwenda kutafuta mke wa Isaka. Naomba mnifuate vizuri. Naomba mnifuate vizuri eh? Ili muelewe ni wapi nataka niwapeleke, na muelewe ni kipi nataka muelewe, na mtoke katika ngazi za kitoto na mwanze kukomaa katika Kristo. Eliezeri, kwanza kabisa Abrahamu hakuamini Eliezeri sana. Akaambia hivi, hebu weka mkono wako kwenye paja. Eliezeri akaweka mkono kwenye paja. Abrahamu akamwambia hapa kwamba utakwenda kutafutia mtoto wangu Isaka mke kule kwetu nyumbani, utarudi kwetu katika nyumba ya baba yangu. Eliezeri akaapa. Isaka akampa Eliezeri vitu, nenda ukatafutia mtoto wangu Isaka mwanamke. Eliezeri alipofika kwenye kile kisima akaomba maombi, akaambia Mungu hivi, mwanamke atakayefika hapa, atakayenipa mimi maji ya kunywa na kuzipa ngamia zangu, awe ndiye mke wa mtoto wa bwana wangu. Eliezeri alikuwa hajui Rebeka. Eliezeri alikuwa hajui Rebeka kabisa, lakini alimtambua Rebeka kupitia ishara. Haleluya, haleluya, haleluya. Eliezeri alikuwa hajui Rebeka, lakini kupitia ishara Rebeka akampa maji, Rebeka akazipa ngamia zake maji. Akauliza Rebeka, u binti wa nani wewe? Rebeka akajitapa, mimi ni binti wa fulani fulani. Sikiliza mfano mwingine wa pili. Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji walikuwa na utofauti wa miezi 6. Nafikiri mnafahamu hilo. Sababu wakati malaika Gabriel anamtokea Mariamu, mama yake ya Yohana Mbatizaji, yaani alikuwa tayari na ujauzito wa miezi 6. Ina maana alipozaliwa Yohana Mbatizaji hakuona Yesu, sababu Yohana Mbatizaji ni mtoto aliyekomalia porini. Elizabeti hakusikia raha ya mtoto. Yohana Mbatizaji pamoja na mtoto wake akaenda porini. Yohana Mbatizaji na Yesu hawalikuwa hawajawahi kuonana. Yohana alikuwa hajui Yesu, ila ile siku aliyokuwa anabatiza, Mungu alikuja akaambia Yohana hivi, mtu ambaye utaona juu yake ishara hizi, huyo ndiye. Yohana akawa anapiga piga macho kwenye watu. Zile ishara alizoambiliwa na Mungu akaziona juu ya mtoto wa mama yake mdogo. Akaziona juu ya mtoto wa mama yake mdogo. Yohana akatambulisha mdogo wake mbele ya watu bila kujali ukoo wao. Akasema hivi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa kuna kitu nataka niongee hapa. My God, sijui kama mnanielewa.
Ay, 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 I'm feeling very good now. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana alijua Yesu kupitia ishara alizoziona juu ya Yesu. Hivyo mnanipata vizuri hapo jamani? Sijui kama mnanielewa hapo. Yesu alikuwa hajui wale wanafunzi 12, lakini alikuwa anakutana na kila mmoja, anaona ishara zake juu yake, anamwita Mathayo, wewe njoo nifuate, wewe njoo nifuate, wewe njoo nifuate. Kuna wengine walitaka kuja kumfuata Yesu. Yesu akamwambia hapana, mwana wa Adamu hana mahali pa kulala, wewe nitakuweka wapi? Hebu sasa jiulize, wale wengine 12 aliwaweka wapi? Sikiliza, nataka niongee hivi. Bibi harusi wa Yesu Kristo anatambulikana kwa ishara zake. Jamani, ningekuwa naongea kwa Kifaransa ndio ningeongea vizuri. L'épouse de Christ s'identifie par ses caractéristiques. Et elle est connue par ses caractéristiques. Et on l'identifie à partir de ses caractéristiques. Katika hii dunia kuna watu aina nyingi sana, lakini kuna kabila moja la kipekee ambalo ni kabila la bibi harusi wa Yesu Kristo. Hawa wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo unaokuja hapa karibuni. Hivi mnanipata vizuri? Lakini jamani, huyu bibi harusi huyu ni mtu wa kipekee. Huyu anaandaliwa kwa ajili ya kumpokea bwana harusi. Hivi tunaweka mafuta ndani ya taa, tunaweka mafuta ndani ya taa, tunajaza mafuta ndani ya taa, mafuta yajae kabisa ndani ya taa, na uyachunge mpaka atakapokuja nani? Bwana harusi. Sasa kinachomwandaa huyu bibi harusi sio miwasho, sio hapana. Lazima kuna utofauti kati ya bibi harusi mteule na bibi harusi mpumbavu. There is a big difference. Wote wawili ni bibi harusi, lakini mmoja ni mwerevu, mwingine ni mpumbavu. Huyu mpumbavu na yeye pia ana neno, lakini hana ufunuo wa neno. Huyu mpumbavu ameishia tu kwenye miwasho. Huyu mpumbavu ameishia tu kwenye mambo ya kitoto kitoto, lakini hana neno la Mungu ndani yake. My God. Lakini huyu mwerevu anaandaliwa kupitia neno, na hilo neno hilo ni siri, sababu katika Biblia kuna siri. No, niruhusu nisome hapa. Nasikia vizuri sana. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 10. Naanza kwenye mstari wake wa 7. Ufunuo wa Yohana 10:7 inasema hivi: isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba. Niliwaambia kuhusu nyakati saba za kanisa hapa. Sasa isipokuwa katika siku za sauti wa malaika wa saba, sababu baada ya sauti wa malaika, baada ya sauti ya malaika wa saba kanisa linanyakuliwa. Baada ya sauti ya malaika wa saba kanisa linanyakuliwa. Na isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, sikiliza hapo, niko katika Ufunuo wa Yohana 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Huyo malaika atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Siri ya Mungu. Mungu ana siri. Sijui niwaambie nini mimi jamani, sijui niseme lugha gani. Mungu ana siri. Kuna siri ambazo tutawaambia, siri za Mungu. Haleluya. Asante sana Roho Mtakatifu. Thank you very much Holy Spirit. Thank you for being with us. Mungu ana siri. Na hizi siri hizi ndizo ambazo zitaandaa bibi harusi. Sababu lazima hizo siri zifunuliwe. Lazima hayo mambo yawe wazi. Lazima bibi harusi afike katika ukamilifu. Huwezi fika katika ukamilifu kwa kutokuiba. Hapana. Huwezi.
Huwezi fika katika ukamilifu kwa kutokuzini. Hapana, ni mambo ya kitoto hayo. Uzinzi hayo ni mambo ya kusaulika, ni matope, ni uchafu, ni mavi. Kwetu sisi uzinzi hautaji tena. Nilikuwa nasikia mchungaji mmoja wa kwenye madhehebu, huyu bibi harusi mpumbavu, anasema eti mwanadamu anaweza akaokoke lakini hawezi akaokoke hapa. Anaonyesha hapo kwenye viungo vya siri. Hawezi akaokoke hapa. Nikasema wewe unaweza ukasema hivyo, wewe si ni bibi harusi mpumbavu? Lakini mteule anaokoka mpaka hapo. My God. Huwezi ukawe mkamilifu ati sababu tu auseme uongo. Hapana. Au sababu tu unaheshimu baba. Hapana. Kuna jambo lingine zaidi la kuuzisha mali na kufuata Yesu. My God, my God, my God, my God. Eti isipokuwa katika siku za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapofunuliwa. Siri na hizo siri hizo. No, wacha nisome mahali fulani hapa tena. Katika hicho kitabu kimoja tu cha Ufunuo wa Yohana, Kuna kitu nataka nisome hapa. Na hizo siri hizo ndizo ambazo zitamfanya bibi harusi kuwa tayari. Sikiliza hapa. Kuna siri hapa ambazo nataka nisome. Unifuate kwa makini sana kuhusu hii siri hapa. Nisikilize vizuri kuhusu hii siri ambayo nataka nisome hapa. Niko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Niko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 10. Nianze mstari wa ngapi jamani? Au niende kwenye 11, 12 mstari wake wa kwanza. Sikiliza hii siri hapa. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Huyu mwanamke ni nani? Ili jua ni nani? Hii taji ni nini? Si unaona katika Biblia kuna siri. Na ni hizi siri hizi ambazo zitafanya bibi harusi ashifti sasa, atoke kwenye ngazi moja aingie kwenye ngazi nyingine. Semeni amen. Na ndo haya ambayo tunajaribu kuwaletea katika hali ya simplicity, ili kwamba na nyinyi mpate kuelewa, mtoke katika ujinga wa kimadhehebu, muamini neno la Bwana, muwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya! Oh, jamani, nimeshakula saa nyingi hivi tayari. Hebu kidogo tu nataka nimalize. Sasa nikuonyeshe process. Process. Hii ni introduction tu. Nimesema hii ni nini? Ni introduction ya hili somo, kimo cha mtu mkamilifu. Hii ni introduction. Process iko hapa. Ezekieli 36. Nifungulie hapo, fungua Biblia yako pia. Nitaishia kwenye verse hii, sitaongeza, sawa? Msiseme eti ninakawa sana. Ezekieli 36. Nifuate vizuri hapa. Naanza kwenye mstari wa 24. Nasoma. Kuna mambo hapa nataka niongee. Kuna mambo hapa nataka niongee. Kuna mambo hapa nataka niongee. Hebu nifuate vizuri hapa. Kuna vitu ambavyo nataka niongee hapa katika hii verse ya Ezekieli. Follow me. Nasema Ezekieli 36, 36, 24 jusqu'à 27. Sasa sikiliza hii process. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Number one, anawatoa kutoka katika mataifa na kuwakusanya. Yesu Mungu anakutoa wewe kutoka katika dhambi, anakukusanya mahali fulani na watakatifu. Naendelee. Hiyo ndo ya kwanza. Twende. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Baada ya yeye kukutwaa, anakunyunyuzia maji safi, unakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Baadaye anakutakasa. Kwanza anakutoa katika mataifa, Pili, anakutakasa. Nisikilize vizuri sasa. Baada ya yeye kukutoa katika mataifa, baadaye anakutakasa. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Baada ya yeye kukutoa katika mataifa, baada ya yeye kukutakasa, anakupa moyo mpya. Oh. Chaki yangu inaisha. Moyo mpya. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Baada ya moyo mpya kuna roho mpya. Sawa, nifuate vizuri hapa. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Baadaye unakuja moyo wa nyama. Nifuate vizuri hapa. Baadaye unakuja moyo wa nini? Wa nyama. Haleluya. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Baadaye roho yangu. Cha mwisho sasa, nami nitatia roho wangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Sheria zake, yaani neno. Let me speak something. Nataka maliza. Nataka maliza. Hii ni introduction tu. Nataka maliza. Sikiliza process sasa. Ya mwanzo ndo hii. Kwanza Mungu alikutoa katika mataifa. Si ndo wewe? Sawa? Baada ya Mungu kukutoa katika mataifa, akakutakasa. Sasa usiishie katika utakaso. Utakaso ni mwanzo kabisa. Mwanzo wa jambo. Bado una kazi ya kufanya. Na katika somo hili nitakuonyesha hiyo kazi ya kufanya. Sisi tumetumwa kujenga watu ili kumletea Kristo bibi harusi safi. Hili ni la kujenga wewe. Amen. Baada ya yeye kukutoa katika mataifa, anakutakasa. Baada ya yeye kukutakasa, anakupa moyo mpya. Baadaye roho mpya. Baadaye moyo wa nyama. Baadaye roho yake yeye Mungu, baadaye neno lake ndani yako. Haya ni mahubiri ya miezi 10. Katika kupewa moyo mpya, nipate vizuri hapa. Yaani ndani yako kulikutaniwa moyo mbaya, moyo wa zamani. Bwana katika rehema zake, baada ya kukutoa na baada ya kukutakasa, niliwaambia hatua tatu za neema. Kule kutolewa ndo kuhesabiliwa haki, na baadaye kusafishiwa ndo kutakaswa, alafu kujazwa Roho Mtakatifu, kuanza kumtumikia Mungu kazi. Ndio maana hatuamini mtu anaokoka jana leo anakuwa mhubiri. Hapana, kaa chini ufunzwe neno. Na ndio maana watu hawana neno la kuhubiri, kwani kwa sababu aliokoka jana na leo anakuwa mhubiri. Amepata tu experience kama alikuwa kuzimu wapi jana, leo anakuwa mhubiri. Sasa atahubiri nini? Mwisho wake hana neno, anashinda anahubiri tu shetani. Watu wanaambiliwa sana shetani kuliko kuambiliwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye hajafunzwa neno. Neno la Bwana lijapata makao ndani yake. Sisi hatuko watu wa kuhubiri shetani, tunahubiri Yesu Kristo. No, naacha huko, sitaki kwenda huko. Kwanza unatoka. Baada ya wewe kutoka, Bwana anakutakasa. Na ndo wengi wameishia hapo katika utakaso. Yaani anasimamia hapo tu. Anasema mimi siui, sizini, siibe, sishuhudie uongo, na waheshimu baba yangu na mama yangu, nampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Anafikiri hilo linatosha kupata uzima wa milele. La hasha! Hilo halitoshi my friend. Hilo halitoshi wewe kupata uzima wa milele. Unaweza ukawe auhibi, auzini, aushuhudie uongo, unaheshimu baba na mama, unapenda jirani kama nafsi yako, na ukifa unaenda kuzimu. Hili halitoshi. Kuna hatua nyingine ya kufanya, na ndo lazima hii process iheshimike. No, wacha niishie hapa kwa leo. Tutaanzia basi kwenye hii process kwa episode 2.
Tutaanzia kwenye hii process. Amen. Bwana wabariki. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Asanteni sana kwa muda ambao mmejipa kwa kunisikiliza. Alika wengine, alika wengine waje, tuanze episode 2. Amen. Kwa heri, tutaonana kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mkono wa Bwana uwe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.